Umeona baadhi ya timu bora zimeenda hatua ya mtoano robo finali. Ukizungumzia Young Africans na Simba Sports Club, wote wamefeli katika michuano hii, ndio maana wametoka. Wangekuwa bora tungeona wameelekea mbele, na ndio maana wamerudi nyumbani. Hakuna aliyekuwa bora zaidi ya mwenzie, na wote wamefeli katika michuano ya kimataifa, wote wametoka. Na ndio maana tulikuwa nafasi ya kupeleka timu nne Tanzania, zimetoka zote nne kwenye hatua ya makundi. Maana yake si kwetu bado hakuna timu yote iliyokuwa bora kwenda kuvuka kwenye hatua ya makundi kuelekea hatua ya robo finali. Timu zote kwa sasa zimefeli na zimeshindwa kuelekea hatua ya robo finali, ndio maana hazijawa bora. Ukizungumzia kwa Simba, Simba wanahukumiwa na matokeo yao wenyewe, kwa sababu Simba ni timu ambayo ilishawaaminisha watu sisi tuna uwezo kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali na misimu sita. Kwa sasa ameshindwa kusema, ndio maana Simba anakuja kusema kwamba Simba nimepata anguko kubwa sana na kufeli. Msimu ulioisha Simba amecheza hatua ya finali kombe la shirikisho. Leo hii mnashindwa kufuzu hatua ya robo finali kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali kwenye kombe la klabu bingwa. Kwa maana yake ukiona hapo kuna interval ambayo Simba amefeli na timu yao imeonekana imefeli kwa sasa kwa sababu wanahukumiwa na matokeo yao wao wenyewe. Ukizungumzia Young Africans, msimu ulioisha walishia hatua ya makundi. Msimu huu wameshia hatua makundi, na misimu miwili nyuma mmoja alifika hatua finali kombe la shirikisho na mmoja alifika hatua robo finali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio na ubora wa Young Africans, kwa sasa naweza kusema kwenye ligi ya ndani Yanga iko bora, lakini kimataifa Yanga bado kafeli. Na Simba kwenye ligi ya ndani bado yuko dhaifu, kwenye michuano ya kimataifa naye kafeli, japokuwa alikuwa bora kwa wakati wake na misimu yake.
Ya, tukianza kuangalia kwa misimu ambazo timu ziko bora. Kwa sasa hivi tunaweza tukizungumzia Young Africans, tunaamini ni moja katika timu ambazo sasa hivi ziko kwenye piki yake, zipo kwenye ubora wake. Lakini Simba ni timu ambayo kwa sasa hivi wachezaji wengi walikuwa walianguka, walishuka viwango na wachezaji wengine bado hawajaonesha ile kitu ambacho wengi walikuwa wanakihitaji. Kwa maana kwamba bado Simba ni timu ambayo inajitafuta kwa sasa. Lakini ukweli ni kwamba tunaona kabisa basi Yanga ni timu ambayo iko kwenye piki yake, lakini Simba ilivyokuwa kwenye piki yake tulikuwa tunaona tofauti ambayo Yanga iko kwenye piki yake kwa sasa hivi. Simba ikiwa kwenye piki yake tulikuwa tunaona inaingia hatua ya robo finali mpaka nusu finali. Tumeona hivyo. Lakini Yanga hii ambayo mnasema kwenye piki yake, nyewe wachambuzi, sijaona kitu ambacho kinawasababisha nyewe kutuambia kwamba ipo kwenye piki yake. Unaweza ukaniambia kwamba kitu gani ambacho kinatuonesha Yanga ipo kwenye ubora wake?
Kudominate ligi kuu ya Tanzania bara, na unasema yuko katika ubora wake kwa sababu imedominate mara 4 mtaaliwa. Misimu minne mfululizo Young Africans na dominate mpaka sasa hii. Leo anaanza mchezo wake dhidi ya JKT Tanzania, kama atashinda atakuwa pale juu kwenye table. Ataendelea kudominate ligi ya Tanzania, na Simba naye baadaye atacheza mchezo wake atashinda, atasogea nafasi ya tatu au ya nne. Kwa hiyo ya tatu au ya pili. Kwa ukiangalia kwenye misimu hii minne mfululizo Young Africans yuko bora ndani ya ligi ya Tanzania bara, lakini kwenye piki ya kimataifa bado hajitafuta kufikia kwenye level hiyo. Nataka kuzungumzia Young Africans. Ndani ya misimu minne wameachieve vitu vikubwa sana. Walikuwa nafasi ya namba 85 barani Afrika kwenye vilabu kwa ubora. Leo katika top 10 kwa ubora. Kwa umeona mafanikio yao yamekuja haraka ndani ya misimu minne. Kwa hiyo ni vupa wamefika ndani ya top 10. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye piki yake Yanga wamefanikiwa kwa ndani ya muda wa miaka minne kwa haraka zaidi, kwa sababu wametoka nafasi ya 85 mpaka kufika nafasi ya 10 bora ndani ya Afrika. Kwenye ligi ya ndani dominated, Young Africans ni bora kuliko klabu yoyote kwa sasa, kwa sababu ana kikosi ambacho kimekaa muda mrefu, ana wachezaji ambao wakubwa wanaweza kuamua michezo, na wana timu ambayo inaweza kushindana na timu ya aina yoyote barani Afrika. Wana viongozi ambao wametulia, wana viongozi vijana ambao wameamua kusettle mambo yao yote kwenye klabu yao na wameamua kufanya vitu kibao ndani ya timu yao. Ndio maana Young Africans ndani inafanya vizuri, lakini nje unashindwa, kwa sababu ili ufike kuwa mkubwa lazima ujifunze kuanzia ndani na ujifunze kwa mtu ambaye alifanikiwa. Kwa hiyo Young Africans wasijifiche kwenye vichaka vyao, wakubali tu kwenda kujifunza kwa mtani wao Simba Sports Club, mafanikio yake ndani ya misimu 6 mfululizo kufika hatua robo finali ifanyaje akiwa ndani ya ardhi ya Tanzania na kufanikiwa ndani ya Afrika kwa ujumla ya misimu 6. Kwa hiyo Young Africans cha kuwashauri wao kama wanaona itawawiwa kwao kuwa ni bora kwenda kujifunza kwa mtani wao, haina budi kwenda kujifunza kwa mtani wao. Kama tena haitakuwa bora kujifunza kwa mtani wao, basi waache waendelee kubaki na kiburi chao na kubaki hapo hapo.
Ni kweli kwamba Haji Sunday Manara alisema kwamba Yanga wamefeli katika sajili hizi, ni ukweli, na hata wewe mchambuzi kuna namna mjaribu kukiri hicho. Natamani tuone je, kuna namna sasa hivi tunamwona Haji Manara anatengeneza kama kulinki hivi fulani na Simba Sports Club, na tayari tumeshaona matokeo alichokuwa amekifanya. Mo Dewji kuna namna alimsupport, kuna post amepost Instagram ikitokea kuonesha kwamba kuna kauli alizungumza kwamba kuna mtu pale Simba Sports Club anajaribu kuunganisha nyaya, anagonganisha nyaya kwamba siku ambayo nani kibadilishwa mchakato ukifanyika pale Simba, huyo mtu ataumbuka sana. Ile kauli Mo Dewji akaichukua kama ilivyo, akakata kile kipande akapost katika Instagram page yake akionyesha kwamba amekubaliana moja kwa moja na Haji Sunday Manara. Kwa haraka haraka unafikiri hizi kauli za Haji Sunday Manara kuiponda Young Africans ni kwamba anajaribu kulinki na Simba au ni alizungumza ukweli, imetokea tu Mo Dewji kakubali ukweli huo?
Unajua katika maisha kwamba maisha yetu sisi bwana, siku zote maskini ana kiapo. Hii kauli napenda kuizungumzia sana kwa sababu huyu Haji Sunday Manara huyu leo hii anakuja kusema kwamba ndani ya Simba Sports Club kuna baadhi ya viongozi ambao wanaikwamisha mchakato wa Simba. Lakini yeye alikuwa ndani ya Simba Sports Club baada ya kutoka akatoa makashifa nyingi kupitia kwa Mo Dewji. Unaambiwa siku zote tajiri wanangu anuniwi. Alafu tajiri akiwa na pesa we kibaraka utabaki tu kuwa kibaraka. Na ndio maana Haji Sunday Manara ajitafuta kujikosha kurudi ndani ya Mo Dewji. Sawa, lakini Simba Sports Club juzi kwa mwanasheria mkuu wa serikali ilizungumziwa na msajili mkuu wa serikali kwamba katiba yao imepitishwa kuelekea katika mabadiliko. Kwa hiyo tusubirie mabadiliko kwa Simba kwa sababu katiba ishapitishwa kwa sasa na imeshaidhinishwa kwamba mabadiliko yao kwenye katiba yao tayari yako vizuri, yameshaboreshwa. Kwa hiyo Simba kwa wakati huu mabadiliko yao wataka wao wenyewe wajitathmini. Je, tunaweza kwenda kwenye mfumo wa transformation kubadilisha timu kutoka hapa ilipo tuende kwenye mfumo wa kampuni? Inawezekana, katiba imeshakamilika, wanasubiria nini? Kwa hiyo Haji Manara anapita tu na upepo ambao uliokuwa tayari umeshakuwa unakwenda. Mimi sidhani kwamba Haji Manara ashindwa kuwa shabiki wa Simba. Na sidhani kwamba Haji Manara ashindwa kuwa shabiki wa Yanga. Unajua katika kitu ambacho ni kigumu sana kuhama vitu vya mpira. Unajua mpira ni kama kile ni kitu ambacho kama kabila lako huwezi ukalibadilisha. Uweza kwa mimi ni Mngoni, sasa ni kama kwamba ni sitokuwa tena Mngoni, nitabaki kwa nini? Mngoni. Siku zote mapenzi hayajifichi, siku zote uhalisia wa kitu kinaonekana ndani ya watu ambao wanafanya kazi kulingana na mambo hayo yanayoendelea. Kwa hiyo Haji Manara kama anataka kurudi Simba Sports Club asitumie njia hizo anazotaka kupita yeye. Aende kama alivyotisha press ya ile Young Africans kwenda kutambulishwa kwamba amehamia Young Africans na kadi ya wanachama. Na ndio maana baadhi ya watu wakawa na jaji wanamuuliza Haji Manara ni mwanachama wa tawi lipi? Haji Manara akawaambia mimi ni mwanachama wa Salamanda. Kwa hiyo watu wengi ujue kuna baadhi ya washabiki wa Young Africans mpaka leo hii hawajui kwamba kuna tawi la Salamanda ambao linaongozwa na Vice President wa Young Africans Arafat Haji, ndio tawi lao. Kwa ndio Haji Manara anatokea kwenye tawi hilo. Je, mwanachama wa Young Africans kala tubishane? Mfuate Haji Manara muulize tawi la Salamanda lipo au alipo, au mfuate msemaji wako au wa Young Africans au msajili mkuu wa mashabiki ambao wa Young Africans kwamba kuna tawi la Salamanda. Akisema hakuna, basi mnaoja kwenda kumuuliza Haji Sunday Manara atokea wapi. Na Haji Sunday Manara kabla ya kurudi Simba arudi tu, asitumie mbinu za kupita huko na kuzunguka kurejea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Aende direct, wewe anarejea katika timu yenu, nimeomba msamaha, nimekosa sio na nini. Mtoto siku zote akinywea mkono uweze ukaukata, utauosha, utaendelea mambo mengine.
Kwa nafikiri Haji Sunday Manara akipata nafasi ya kurejea Msimbazi atapata nafasi ile ya usemaji tena au atakuwa mwanachama wa kawaida tu?
Siku zote kuti la mazoea linamwangusha mgema. Tayari Simba wana meneja wa habari na mawasiliano na klabu yao Ahmed Ally. Kwa Haji Manara hata akirejea Simba Sports Club asitarajie kwamba ataenda kuwa kama msemaji wa Simba Sports Club. Lakini Simba tayari ameshajenga klabu yao, ina meneja wa habari wa mawasiliano. Labda akubali kwenda kuwa chini ya meneja wa habari ya mawasiliano na klabu ya soka Simba Sports Club. Hilo ndo ambao kama atarejea Simba Sports Club, kama yuko tayari au atakubali kubaki kuwa mwanachama wa kawaida au atabaki kuwa mtu wa kawaida ndani ya klabu ya Simba Sports Club au kuwa mshauri ndani ya vitu vingine tufanye vipi au kwenye kamati fulani. Yeye tu ajichagulie kwamba nikubali kwenda kuwa chini ya mtu fulani Mbona kwa Yanga akubali kuwa chini ya mtu? Sio chini ya Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans. Basi Simba itakuwa ngumu kwenda kukaa chini ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally. Kwa hiyo kama tarajia Simba atabaki kuwa kama mwanachama wa kawaida au akakubali kwenda kukaa chini ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally.
Leo Simba wanacheza na Yanga wanacheza. Lakini Simba wakicheza nafikiri watasogea nafasi ya tatu, afu Yanga wakishinda leo wakicheza kama watashinda wanakuwa nafasi ya kwanza. Kwa hivyo kunaonekana kuna gepu ya pointi 3 kwa maana kwamba mechi moja ambayo Yanga wameipita Simba. Kwa hapa tuanze kusema kwamba Yanga tuanze kuona wana safari ya ubingwa wameshaianzisha au bado sana tuseme kwa kikosi cha Simba tunachokiona kwa sasa hivi tuseme bado kazi ipo.
Simba na Yanga hajamaliza hatua ya mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, na ndio maana tunaona kwa sasa mambo mengi yatatokea, lakini bado hajamaliza mzunguko wa mechi ya kwanza. Kwa hiyo wote bado wako katika mzunguko wa mechi ya kwanza. Simba amepoteza dhidi ya Azam Sports Club na Young Africans alitoa sare dhidi ya Mbeya City Mbeya. Kwa hiyo tofauti ya alama tatu hizo kumjaji mtu kwa ubingwa kwa sasa. Ndio kwanza mzunguko wa kwanza tujafika kwa Simba Sports Club na Young Africans, lakini baadhi ya timu zingine zinacheza mzunguko wa pili kama JKT Tanzania anacheza mzunguko wa pili leo. Mechi yake na Young Africans ni mzunguko wa pili, japokuwa ilikuwa ni mechi ya kipolo, mzunguko wa pili kwake yeye. Kwa hiyo ukizungumzia hivyo ubingwa bado, na kila mtu ana nafasi ya kuwa bingwa, na mechi yao ya tarehe 1 itaamua nani anaenda kumpita mwenzie pointi 6 au nani anaenda kumpita mwenzie pointi 4, wanaweza kuwa sawa, magoli yanataka kuamua. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye on paper, kila kitu kiko kwenye nafasi yake, na kila kitu kitatokea kwa muda wake, na ubingwa ni bado mapema sana. Huwezi ukadetermine kwamba bingwa ni nani. Hata Uingereza ukiangalia Manchester City dhidi ya Arsenal wanafukuzana hivi na hivi. Sasa hivi Man City kazidiwa pointi 5 na Arsenal, akishinda azidiwa pointi 2. Kwa hiyo unaona bado ubingwa ni bado. Ubingwa mpaka ni mechi ya mwisho na ligi kuu Tanzania bara utaona ni nani bingwa na ni si bingwa. Kwa sasa ubingwa bado, na kila mtu anacheza nafasi mechi zake, atafanikiwa kufika pale anapotaka kuhitaji yeye.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, tulikuwa na mchambuzi Cameroon JR. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.
Baba, beti zako zinaiko zima.
Jana afu ujue nimenunua tu juzi ile nimefanya interview mbili tu.